Moja ya swali ambalo nimekuwa naulizwa hasa baada ya matokeo ya Green Card Lottery kutoka mwaka huu ni kwamba je, Green Card tena mwaka huu itafanyika lini? Na je, EBM Scholars kama mlivyofanya mwaka jana kuwasaidia Watanzania kupiga picha na kujaza fomu, mtafanya mwaka huu? Hao ni maswali mawili muhimu sana. Kwa wale ambao hamjui, Green Card Lottery ni Diversity Visa Program ya serikali ya Marekani ambapo mtu akiweza kushinda inachezeshwa kila mwaka. Ukishinda unapewa fursa ya kuwa mkazi wa kudumu wa Marekani, yani permanent resident wa Marekani. Mwaka jana tulitoa hamasa kubwa sana. Kuna watu walijiombea wenyewe kama wenyewe na kuna watu ambao tuliwapiga picha na kuwasaidia kufanya application. Kuna watu ambao walijiombea wenyewe kama wenyewe aidha kupitia kwa video zetu au wenyewe kama wenyewe walikuwa wanajua hii taarifa wameweza kupata, na kwa ambao wamekosa. Kuna watu tuliombea sisi wameweza kupata na wameweza kukosa. Lakini kubwa zaidi ni kwamba tumeona idadi ya Watanzania inazidi kuongezeka kuomba, na hiyo hamasa tunataka tuiendeleze, kwa sababu tunavyoomba wengi ndivyo ambavyo fursa inazidi kuongezeka. Kumbuka hii ni bahati nasibu, sio garantii kwamba ukicheza unaweza kupata. Kwa hiyo lazima tulifahamu hilo hapo. Kwa hiyo kila mwaka kama nilivyozungumza, mwaka huu bahati nasibu ile pale kama kawaida itachezeshwa mwezi Oktoba. Oktoba halijatangazwa tarehe, lakini mimi nimesha predict kwamba itaanza Oktoba 4 mpaka itakuwa ni siku ya Jumatano mpaka Novemba 7. Mwaka huu itakuwa ni siku ya Jumanne. Lakini kwamba tumegundua kwamba ukisubiria ule mwezi wa 10 kupiga picha, watu wengi aidha ni kwamba wako katika ndoa au wana watoto, watoto wako katika mikoa mingine au wako shule za boarding au mke na mme wanakaa miji tofauti au vijiji tofauti. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto kupata zile picha. Kwa hiyo unakuta kwamba mtu anapiga picha ambayo ya mtoto ambayo haina quality, imepigwa na mwalimu, labda ana simu ambayo haina viwango au hajui mwanga wa jua ukae namna gani, vitu vya namna ile pale. Kwa mwaka huu tumesema kwamba kuondoa ile changamoto tuanze mapema, kwamba watu wapate fursa, shule zikifungwa tu watu waweze kupata fursa ya kujaza zile fomu mapema. Kwa maana hiyo basi, kwa watu walioko Dar es Salaam Tanzania, tutaanza kujaza fomu, kuwapiga picha, kuziedit na kujaza fomu kwenye karatasi. Tutasubiria mpaka mwezi wa 10 kwenda kuanza kufanya online ile application. Kwa kuanzia tarehe 20 mwezi wa 5, Mei 20, itakuwa ni siku ya Jumamosi, kuendelea mpaka Novemba 7 siku ya Jumanne, itakuwa ni muda mzima wote wa kujaza fomu. Kwa hiyo tutakujazia kwenye karatasi, ikifika mwezi wa 10 tunakujazia moja kwa moja kwenye online, na tutakutumia confirmation number sasa hivi kwenye email, na tutakutumia vile vile confirmation number kwenye WhatsApp number yako, ili uone katika sehemu mbili, uhakikishe kwamba chance ya kuweza kupotea hauwezi kuwa nayo. Na mwisho ni kwamba sehemu gani tunapatikanika? Mwaka jana tulifanyia kwenye kituo au NGO inaitwa Hope Center ambayo iko nyuma ya Sky City Mall. Sasa hivi tuko nyumba ya jirani na ile Hope Center. Kwa pale ambapo tulifanyia mwaka jana, ukija utaona vibao vitakuonesha kwamba ofisi ya EBM Scholars iko wapi, utaweza kuiona. Kwa ukifika Sky City Mall utaona bango letu linakupeleka pale ambapo tunaweza kufanyia. Kwa hiyo ofisi inafunguliwa rasmi siku ya Jumamosi kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Kwa hiyo itakuwa ni kila siku Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, kila siku. Kama una familia lazima uje na mke na mtoto wako au watoto wako wote waweze kupigwa picha. Kwa hiyo karibu sana kwa mtu yeyote pale, kama una ID ni nzuri. Lengo kubwa tunataka tuhakikishe jina lako hatukosei spelling hata kidogo katika mazingira yale pale, na kisha unakuwa na email ambayo inafanya kazi kabla ya kuja siku ile pale. Lakini vile vile ukija katika ofisi yetu ya EBM Scholars LLC ambayo iko nyuma ya Sky City Mall, hatufanyi tu Green Card Lottery. Kuna fursa nyinginezo ambazo tunazifanya. Kwa mfano, mtu anaenda kusoma kwa niaba ya kujilipia kama community college, au anataka kusoma elimu ya bure ya Norway au Ujerumani. Lakini kuna mtu mwingine anataka kujilipia baadhi ya vyuo vinginevyo. Lakini mtu anataka kutafuta scholarships, mtu anatafuta internships, anatafuta volunteering, anatafuta temporary work visas, na tunafanya katika nchi ya Marekani, Canada, Ulaya, Australia na New Zealand. Hatufanyi nchi yote ile pale ya Asia, tumejikita zaidi katika nchi za magharibi katika mazingira hayo wapo. Kwa karibu sana tuweze kuhudumia. Ni mimi hapa Ernest Boniface Makulilo, EBM au EBM Scholars, nikiongea toka makao makuu ya kampuni ambapo ni Marekani, Missouri, nchini Marekani. Na kampuni yetu imesajiliwa Tanzania, lakini vile vile imesajiliwa Kenya. Na Kenya tutaanza kufanya hii process kuanzia tarehe 1 mwezi wa 8, lakini Tanzania tunaanza tarehe 20 mwezi wa 5 siku ya Jumamosi. Kwa karibu sana Tuweze kukuhudumia upate fursa hii. Kumbuka hii ni bahati nasibu, haina maana kwamba EBM kuapplyia ndio unashinda, la hasha. Ni kwamba sisi tunachokifanya ni kupiga picha ambayo ni professional kwa gharama ile ile tuliyofanya mwaka jana. Mtu ukiwa ni single, huna mtoto, huna mke, huna mme, huna mtoto, ni shilingi 20,000. Ukiwa na familia ni shilingi 30,000. Kumbuka ni gharama ya picha ambayo hata kama ukienda Mlimani City, ukienda wapi, professional photo nyingi zinaanzia 20,000, 30 kwenda mbele. Kwa karibu sana uweze kupata hiyo fursa, tuweze kupiga picha na katika mazingira hayo hapo. Ukitaka tukupige picha, tukutumie tu, tusikufanyie application, tutakufanyia hata hivyo ukitaka, hatuna shida sasa hivi. Ila ni kwamba tunapenda tukusaidie kufanyia application ili kuweza kuondoa makosa ambayo yaliyopo mbele yako utakayokutana nayo. Again, EBM Scholars, EBM out.